Na mpenzi mtazamaji wa media yetu ya Lutanana Media Online, leo ni wakati mwingine tena tuko hapa Dar es Salaam, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na kijana mwenzetu kwa jina maarufu la Tosh. Leo yeye ana mkasa wake ambao angependa kushare na sisi, kutupitisha katika mambo ambayo ameyapitia katika haso zake za kimaisha za hapa na pale mpaka leo alipofikia, na ni mkasa mzuri ambao unaweza kuwa na elimu kubwa ndani yake, na kama mtu atauzingatia na mtu ambaye anapita katika njia kama hizo anaweza kuwa na funzo katika maisha yake. Okay, Mr. Tosh. Naam, tunakukaribisha katika chaneli yetu na tusingependa tuchukue muda mwingi kuzungumza sisi. Mtu ambaye leo anapaswa kuzungumza ni wewe, na labda ungetuambia hapa tulipo tuko wapi?
Hapa tulipo tuko maeneo ya Tandale, mtaa wa Pakacha au uwanja wa Fisi almaarufu.
Okay, sawa, tunashukuru. Sasa ningependa sasa utuambie kuanzia mwanzo kabisa kisa chako kinahusu nini, na utuambie tu labda kwa kirefu na usiache kitu, ili tuweze kupata kitu na sisi cha kujifunza na katika maisha, kichukua kama mafunzo katika maisha. Najua wapo vijana wengi ambao wanakutazama muda huu na wao wanaokufuatilia pia, ambao pia wanapaswa kufahamu maisha jinsi yanavyokwenda. Okay, karibu nikupe nafasi hii utusimulie kuanzia mwanzo, utuelezee labda wewe kiasili ni mtu wa wapi na jina lako kama itakupendeza, na utuelezee hasa mkasa wako kwa ujumla. Okay, karibu. Tungependa kufahamu kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vitalis almaarufu naitwa Toshi Mawe. Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
E, mimi ni mzaliwa wa Dodoma mjini, hospitali ya General. Nimezaliwa Dodoma mjini pale, nimeishi kwa muda wa miaka kama 3. Baada ya kuishi pale, baba yangu akahamishwa kikazi kuletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam tulipofika, tulifikia sehemu moja kuitwa Ubungo Maji. Pale Ubungo Maji tumeishi kwa muda kama miaka 4 hivi kama sikosei. Baada ya kutoka pale ndo nikafika sehemu hii ambayo tupo sasa hivi naongea Tandale, uwanja wa Fisi. Hapa tulipofika nikawa naendelea na masomo yangu ya primary. Nimesoma shule ya Tandale hapo, nimesoma hadi darasa la sita. Masomo yangu yakaanza kuyumba baada ya kujiingiza, kuna vikundi nilijiingiza vya kushake shake, yani madensa, nikawa na dance nini nini. One time usiku nikawa natoka naenda maklabu, nikirudi nimechoka, sometime shule na bana boda siingii. Imeendaenda dakika mwisho nikapata mchumba mmoja hapa hapa Tandale. Huyo mwanamke niliyompata mimi nilikuwa ni mtoto wa mjumbe. Huyo mtoto wa mjumbe upatikanaji wake hadi tukutane mimi na yeye ilikuwa ni shida, yani ni ngumu. Lakini kwa jinsi ya ujanja wangu na akili nyingi nilizokuwa nazo za mtaani nilikuwa nampata kwa kutumia mbinu, yani nikifika pale kwake na narusha jiwe juu ya bati, ndio ishara yangu. Nilikuwa narusha jiwe juu ya bati, akisikia tu jiwe anajua kabisa baba huyo kaja, yani mchumba wangu huyo kafika. Anatoka chapu, tunakutana, tunaelekezana mazingira, tunafanya mambo yetu vizuri, anarudi nyumbani. Sasa imeendaenda mimi na yule binti, dakika za mwisho tukaja tukagombana. Kuna kisa tu kidogo, alinikuta na dada yangu aliotoka Dodoma, lakini yeye hakujua kama ni dada yangu. Mazingira tulikuwa tumekaa kahisi kama ni mtu wangu labda wa karibu, akaanzisha vurugu bila kujua, bila kutaka kunisikiliza mimi kumwelekeza, akaondoka kwa hasira yule binti.
Okay,
Sasa kwenye kumpata tena nikawa natumia zile ishara zangu, lakini bila kupata matumaini yote, mtu akawa toki. Natumia ishara zote ili nimpate, atoki. Dakika ya mwisho nikasema ngoja niachane naye, lakini kiukweli nilikuwa nampenda, nampenda tena sana.
okay,
Huku na huku nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Tom London. Huyo Tom London kiukweli alikuwa rafiki yangu toka tuko darasa la nne shule ya msingi. Yule rafiki yangu akanipa ushauri, bwana, mwanamke mbona anakuchanganya, Kama vipi wewe vuta bangi tu, itakutuliza akili yako.
Okay.
Lakini kikiwa kichwa kikavu kama hivi, utamwaza kila siku, utajiumiza, mwisho wa siku utapata matatizo mengine makubwa. Kiukweli, kwa kuwa ni rafiki yangu na ushauri mwingi tulikuwa tunashauriana, tunasikilizana, ikabidi nimsikilize. Kumbe kwenye kumsikiliza ushauri wake ndio nilikuwa nazidi kupotea. Nikaanza kuvuta bangi huku na huku, na yule binti kusema ukweli wa Mungu, aliposikia mimi navuta bangi ndo akazidi kunichukia. Nimeenda hapo huku na huku, nikasema hebu ngoja niingie mazoezini, maana kuna marafiki zangu wengine walikuwa wakirudi shuleni wanaingia gym, wanafanya mazoezi ya ngumi. Nikasema hebu ngoja nijichanganye ili nipunguze mawazo. Nikajichanganya kwa na mimi nikawa naingia gym, fanya mazoezi.
Yes.
Bahati nzuri mimi ni mtu mmoja mwenye bahati. Pale gym nilipoingia kufanya mazoezi nikakubalika na kocha. Kocha alinikubali akanipa mimi uongozi, nikawa naenda kama kapteni pale. Pale gym nikawa naenda kama kapteni mazoezi, kocha asipokuwepo mimi ndo naongoza kile kikundi pale gym. Kweli kihisia nikawa nimehama kwa ule mwanamke. Mazoezi nikirudi nyumbani nimechoka hoi, napumzika na nini. Kweli ikapita miezi kadhaa. Baada ya miezi kadhaa ilipopita, nikawa nimeenda klabu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Kwenda klabu nacheza cheza mziki, nikakutana na msichana mmoja wa kuitwa Feti, anakaa Kinondoni, mtaa wa Wibu.
Okay. Sawa.
Wibu Street, yeah.
Wibu. Wibu Street.
Yeah. Yule msichana kusema ukweli, naye akatokea kunichanganya, nikajikuta narudi tena kwenye dimbwi ile ya mapenzi. Kiukweli nilivyorudi kwenye dimbwi la mapenzi, yule msichana akawa amenichanganya sana. Nimeishi naye, nikaja nikakutana na mshikaji wangu mwingine, akaniambiaje, bwana sikiliza, first one ulichanganywa na ule msichana uka ueleweki, maisha yako akawa ovyo ovyo.
Yeah.
Sasa Mungu akujalia umepata msichana mwingine huyo, ili atulie na ili uishi naye kwa muda mrefu, fanya mpango. Kuna kitu kimoja inaitwa cocktail.
Cocktail.
Ya cocktail ina maana ni madawa ya kulevya.
Ah.
Ya hiyo cocktail ukivuta
Hii ndio jina la mtaani au ni vipi?
Hiyo ndio hiyo cocktail, yani ni unga, jina la mtaani ni unga, ila cocktail ni jina ya kweli.
Sababu okay.
Ukiingia kwenye cocktail ukivuta, yule msichana utaishi naye hata kuchanganya wa ni na utakapokutana naye kimapenzi, naamini ndo atazidi kukorea na wewe. Jinsi alivyonielekeza mshikaji, nikaona kweli na mimi nahitaji niishi naye msichana ili akolee aishi na mimi vizuri, tusigombane.
Sawa sawa.
Ya kweli nikajikuta naingia kwenye madawa ya kulevya, yani kwenye cocktail, kaanza kuvuta cocktail, kuvuta cocktail
Unaweza ukakumbuka labda ilikuwa ni mwaka gani
hiyo
kipindi hicho unajiingiza kwenye masuala hayo ya cocktail?
ya, hiyo nakumbuka ilikuwa kama 2002, muda mrefu kidogo.
Okay.
Kweli nimeingia kwenye cocktail, nikawa navuta cocktail. Kweli nilikutana naye yule mwanamke kwenye tendo la ndoa. Mtu anaotumia cocktail huwa anachelewa kufika kileleni kiukweli.
Okay.
Basi yule msichana nikawa kama nimemchanganya kistaili hiyo, lakini bila kujua kama mimi mwenyewe najaribia.
Okay.
Nimekuja kujaribia vipi kwenye hiyo hiyo cocktail, kweli alichanganyikiwa, lakini nilikuwa nikikosa kuvuta nikiwa na host, naingia ndani namuibia hadi huyo msichana, maana yeye kiukweli alikuwa kajipanga, alikuwa ndani ana kila kitu.
Mm. Okay.
Ya, nikawa naingia ndani namuibia. Hapo ndo nilipoanza kujaribia tena kwa yule msichana, huku na huku akanivumilia. Dakika ya mwisho akanichoka, akaniambia ukweli, bwana, kutokana unanitia hasara, kutokana unanitia hasara, mimi na wewe naona iwe basi, yaani penzi letu mimi na wewe liwe mwisho mwisho.
Iwe mwisho. Ukawa umeharibu, si ndio?
Ya, nikawa nimeharibu hapo.
Okay.
Kweli huku na huku, kutoka nishaingia kwenye ile tatizo, maana ukiingia kwenye uvutaji wa unga kutoka kwake ni shughuli kweli. Nikawa nimeingia nikajikuta sasa naingia mtaani. Kule mtaani nilipoingia Ndio nilipopata jina hilo la kuitwa Toshi Mawe.
Toshi Mawe.
Eh, jina hilo lilikuja nilipoanza kuingia mtaani. Hapo wizi wa nyumbani tena ukawa umekwisha, ikabidi sasa niingie mtaani ili nipate vitu zaidi. Umeona bwana?
Okay.
Kuingia mtaani nikawa naiba sometime naingia kwenye maduka navizia mtu kalala labda, au one time mtu kaingia chooni duka lake kaliacha wazi, naingia naiba hapa simu, vocha, nini, hiyo tunaita ishando.
Endelea. Okay.
Ya kweli, naingia naiba na kila kitu.
Na kwa kipindi chote hicho ulikuwa ukiishi wapi?
Kipindi chote nilikuwa naishi hapa hapa Uwanja Fisi, lakini wizi wangu nilikuwa nafanya tena ilikuwa sio mtaani kwangu hapa, nikawa naingia Temeke, aidha Mbagala, aidha Kinondoni, najichanganya, nipo na kundi langu, sipo mwenyewe hapa. Naingia tunaiba madukani, tukirudi huku tuna hela, vuta madawa. Dakika ya mwisho ile starehe ya madawa peke yake nikaona haitoshi, sababu nikawa najiona labda na roho ya huruma na starehe ile inabidi uwe na roho mbaya ili uvute, ili ushike hela.
Ndio.
Nikajiingiza kwenye starehe nyingine ya kuitwa Valium na vidonge fulani ambavyo ukitumia akili yako kidogo inakuwa haiko sawa, yaani navurugwa kiujumla. Kweli nimetumia Valium, dakika ya mwisho ile Valium ikawa inanichanganya, nikawa sisikilizi la mtu yoyote, hata wazazi wangu walivyokuwa wakinielekeza nikawa sisikilizi. Mimi kiukweli nilizaliwa kwenye familia ya jeshi. Baba yangu mimi alikuwa ni mwanajeshi, lakini nilivyoingia kwenye hayo makundi, kwenye hiyo starehe, nikawa simsikilizi mtu yoyote.
Yoyote.
Ya. Ilifika kipindi nikaanza kukaba hadi mtaani kwangu sasa.
Okay.
Nikikosa kule madukani, nikirudi mtaani sina kitu, nakaba hadi mtaani. One time nikawa nakaba usiku, lakini nilipoanza kutumia zile Valium ilifika kipindi nikawa nakaba hadi mchana, nakaba mchana, nakaba mchana. Imeendaenda, kuna siku nikaja nikafatwa na mwenyekiti wa mtaa, maana matukio yalizidi. Alafu mimi nilikuwa kama naongoza kile kikundi, matukio yamezidi, mwenyekiti akanifuata hadi nyumbani, akamwelekeza mama, akamwelekeza baba, bwana, kijana wako sisi tutampoteza, maana matukio yamezidi, watu wanakaba kila kukicha, watu wanakabwa, wanachukuliwa mali zao, wanakuja na lalamika, lakini leo tumekuja kutoa kama onyo, huyu mwanao atakapoendelea tutampoteza, tutampeleka jela au tutamuua kabisa.
Mtaa huu wa unaitwaje mtaa?
Mtaa huu wa Uwanja wa Fisi.
Uwanja wa Fisi.
Ya.
Hivi kiserikali unaitwaje huu mtaa? Jina la kiserikali?
Hapa kunaitwa mtaa wa Pakacha.
Mtaa wa Pakacha.
Ya, mtaa wa Pakacha.
Okay.
Tandale. Ya, kweli imeendaenda ndo nimekuja nimefuatwa, nimeelekezwa, bi mkubwa kaelekezwa, faza naye kaelekezwa kwamba mimi nitapotezwa kwa kuuliwa au kwa kupelekwa jela. Walivyoondoka mwenyekiti, wakaniweka kikao wazazi, bwana mwanetu, tulia, nadhani umeona jinsi walivyokuja hapa walivyoongea serikali.
Ndio. Ndio.
Nikaambia sawa, nikawaitikia tu imadi wanyamazi, maneno yasiwe mengi, mambo yasiwe mengi. Tulipomaliza hapo, kweli natoka nje, hatua moja mbili, nakutana na mtu kuna duka moja kanywa bia kalala. Nikiangalia mfuko wake umenona, nikasema sio kweli, mimi na mamba sina kitu, hem, ngoja nimuingie huyu jamaa. Kweli naenda pale first one, namgusa mfuko wa kushoto, akawa kama kastuka fulani. Nikasema huyu ngoja nimwache, simuingize vidole, ngoja nichukue kiwembe ili nichukue kirahisi. Kweli nikakimbia duka la pili, nikanunua kiwembe, nikamkuta jamaa bado kasinzia. Kweli nikashika ile nguo nikachana eneo la mfuko pembe nne, kweli hela hizi hapa, nikazichomoa nikaondoka. Kuondoka nikawa nimeenda kununua madawa. Siku hiyo kweli ni hela ilikuwa ni nyingi kama 180,000 kama sikosei.
Okay.
Kweli nikaenda nikavuta madawa, marafiki zangu wa karibu wale nao nikawavutisha. Nikaenda nikachukua tu kujitoa mwangu.
Yeah, lazima uje kwa tukio hilo. Kuna namna.
Kabisa.